Kwa sasa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia kocha Robertinho, yupo kwenye kutikavu. Muda wowote kuanzia sasa anaweza akaondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni mara baada ya kukosa matokeo mazuri katika mechi zake tatu za mwisho, ambapo mbili za kimataifa na moja ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo tumeshuhudia mechi mbili za kimataifa ugenini na nyumbani zote akipoteza, na katika mechi ligi kuu ya NBC Premier League tena akiwa nyumbani amepata suluhu, tena suluhu ya kuitafuta kwa kuchomoa goli mnamo dakika za mwishoni. Je, ni nini kinachomponza kocha Robertinho ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Ambapo inasemekana katika klabu zote Robertinho alizotoka amedumu kwa kipindi cha miaka mitatu na kuwa na mafanikio makubwa katika kila timu ambayo alikuwa akifundisha. Je, ni nini kinachomkwamisha ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Hilo ndio swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana. Sasa ni kwamba jibu mimi kwa upande wangu kama mchambuzi naweza nikakujibu ya kwamba kocha Robertinho amejaribu kuingiza mfumo wake ndani ya klabu ya Simba Sport Club, hususan katika kikosi, na mfumo wake umekataa. Kwa sasa anachotakiwa kufanya kocha Robertinho ni kuingia sasa katika mfumo ambao wachezaji wanauelewa. Mimi nina imani wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kuna mfumo fulani hivi wanauelewa. Hivyo Robertinho angekaa chini na wachezaji wake na kuwauliza juu ya mfumo ambao anauelewa, kama ni 4-4-3 ama 4-4-2 ama 4-3-3 ambao yeye kama yanaweza kuuweza, ambapo wachezaji watakuwa wanaenda nao sambamba, basi utumie huo. Maana tunashuhudia kwa sasa kocha Robertinho kila mfumo wanaoingia nao wachezaji wanashindwa kutumia wala kupata ushindi. Wewe kwa upande wako nipe maoni yako hapo chini, kwa hakika itapita nani nikipata time. IMATZ Digital.